PPH au kutokwa damu nyingi baada ya kuzaliwa kwa mtoto ndiyo sababu kuu ya vifo vya uzazi nchini Kenya. Na ili kukabili changamoto hii, shirika lisilo la kiserikali la Dandelion Africa limetoa msaada wa vifaa vya matibabu ya uzazi kusaidia serikali ya kaunti ya Nakuru katika vita dhidi ya vifo vya uzazi. Chichi Josephine na mengi zaidi.
Dandelion Africa, shirika lisilo la kiserikali, lilitoa msaada wa vifaa vya matibabu ya uzazi kusaidia serikali ya kaunti ya Nakuru katika vita dhidi ya vifo vya uzazi. Kulingana na Wendo Sahar ambaye ni mkurugenzi mtendaji na mwanzilishi wa Dandelion Africa, vifo vya uzazi nchini Kenya vinaweza kuzuiliwa kwa usimamizi na vifaa vya huduma ya afya ya uzazi kwa wakati na kwa ufanisi.
Our job as non-state actors is to work hand in hand with the county governments to be able to ensure that no mother dies, no child dies, and our communities are healthy.
We've been talking a lot about developing the capability of our staff, especially at the primary level, level 2 and level 3, because we want to be sure that they have the capability to manage our mothers and children and diminish the level of referral.
Ilibainika kuwa wanawake wengi katika sehemu za mashinani za Nakuru, haswa katika maeneo ambayo kituo cha afya cha karibu kilicho na huduma ya kina ya uzazi kilikuwa mbali, hufariki kwa sababu zinazoweza kuzuilika zinazohusiana na ujauzito na uzazi.
The greatest cause of maternal death in this county is postpartum hemorrhage, and NASG essentially can prevent those deaths, and that's the reason why this is very important, because as our governor says, one death is a death too many.
Okay, in terms of utilization of NASG, we have a few of them in level 5 facilities, but the level 3 and 4, most of them don't have. It is a blessing in disguise because we know it reverses shock. When you have a mother with shock, it is able to assist the woman to survive after bleeding.
Wendo alifichua kuwa vituo 32 vya afya vimepewa msaada wa vifaa na wahudumu wa afya wamepitia mafunzo ya wiki moja ya jinsi ya kudhibiti uvujaji wa damu baada ya kujifungua na kuokoa maisha.
Today we donated 66 NASGs to 32 health facilities within Nakuru County.
And the purpose of this training was just to address the five major causes of maternal death. So for the 5 days training, we were just trying to see whether the midwives can be able to diagnose those conditions early. Then of course they can be able to manage for those that can be managed at their facilities.
Chichi Josephine, TV47, Nakuru.
Namna kufikia hapo, mtazamaji, tunachukua mapumziko mafupi.